Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Kama ni mwanamke huna sifa hizi, kwenye msafara wa mamba na kina nani wakosekana? Sasa sijasema mimi huku mgeni, msije nikakosa na kaugali kwamba sasa alisema kwenye msafara wa mamba na kina kenge wamo. Mimi sijasema kenge, mwayomba kabingwe. Sasa usiwe kenge kwenye msafara wa mamba. Nimesema kwamba mwanamke asiye na kusudi, yani mwanamke asiyeishi kwa kusudi ni msindikizaji kwenye safari ya maisha. Wengine wasindikizaji ni humu mbalimo, wamo wasindikizaji, ni maskini lakini kila toleo la kitenge analo. Zile hotipoti za machinga kila anayepita anamkopa. Kila microfinance inayokopesha pesa amekopa huku, anahamisha huku. Na kwenye mafogongo ya familia ya ukoo kakopa. Kwa hiyo huyo ni mwanamke msindikizaji. Kwa sababu usitarajie kutoka kimaisha kama una mikopo kausha damu. Si mnajua yale marejesho ya kukopa kila jioni saa 10 unarudisha, eh? Hakuna biashara ambayo unaweza kutoka kama una mkopo wa namna hiyo. Utabaki msindikizaji. Na kutoka kwenye mikopo hiyo mpaka muujiza wa Mungu, kwa sababu ni roho. Karibu naanza somo langu. Karibu naanza. Ni kwamba kama uko kwenye mikopo hiyo mingi, usijifariji kwamba nitatoka, kwa sababu hiyo mikopo ni roho ndani yake. Yaani usijifariji, ni roho ndani yake. Kwa akili zako huwezi kutoka. Ila mwishoni utanikumbusha tupeane akili namna ya kutoka kwenye hiyo mikopo. Kuna watu wanatamani kwamba Mungu nisaidie nitoke kwenye hii mikopo, lakini unatokaje sasa? Kwa sababu hiyo ni roho. Akili inayokuja haraka haraka, anakwenda kukopa mtaa wa pili, anakuja kulipa mtaa wa pili. Tafsiri yake ni sawa na kuruka maiti unakanyaga mgonjwa. Yaani sijajua kama unanielewa vizuri. Yaani umekopa sehemu nyingine, unakwenda kulipa sehemu nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sababu ya muda, ngoja tuanze somo letu. Mwanamke una thamani kubwa kuliko hivyo unavyojidhania. Mimi naangalia maisha yangu yote, mzunguko wangu wa maisha kwa sehemu kubwa umechangiwa na mama yangu mzazi, ambaye kwa bahati nzuri na mbaya ni wale Wakristo wa Pasaka na Pasaka, Krismasi na Pasaka. Lakini pamoja na hivyo kwamba Mungu alinipa neema ya kusimama kama Mkristo ambaye najitambua, bado nampenda sana. Siwezi kumkosea heshima kwa sababu nimepata neema ya kukubalika kwa Kristo, alafu nikaona sehemu fulani thamani yake imepungua. Na makosa hayo ndio tunayafanya Wakristo mara nyingi, kwamba kwa sababu nimeokoka ninampenda Yesu Kristo, ndugu zako huwezi kuwa nao mapatano, huwezi kuzungumza nao kauli moja, kwa sababu eti wewe umechaguliwa miongoni mwa hao, basi wewe ni mbarikiwa kuliko watu wote. Hata siku moja. Kristo anatutaka tuvumiliane na tuchukuliane mizigo yetu. Na unaishi katika ukoo ama familia ya watu ambao hawajaamini, ili wewe uwe sehemu ya kuwasaidia, kuwavusha. Kuna wanawake wasiojitambua. Niwaseme, mwanamke asiyejitambua ana maneno mengi. Unajua hekima ya mtu huwa inapimwa kwenye mazungumzo ya kawaida.
Yaani mkizungumza, hata mkikutana hivi, kina mama, ana maneno mengi, kwenye 100 kuna nusu ndio naona kwamba labda hiki amezungumza ni kitu ambacho kinaweza kutujenga, lakini 99 yote hakuna mkitu. Si mnawajua eh? Maneno mengi yanapunguza hekima. Na maneno mengi, namna ya kupima hekima zenu kina mama, nimesema karibu naanza eh? Namna ya kupima hekima zenu kina mama kwamba huyu mama ni wa namna gani, familia yake anailea namna gani. Swali la mama pale alipouliza sasa mimi nitafanyaje? Namna ya kumjua huyo mama anavyoishi na familia yake ni namna ambavyo anazungumza na watu katika jamii ama jumuiya ya Wakristo wenzie. Usitumie nguvu nyingi. Mimi unavyoniona ndivyo nilivyo. Kama unaniona nimepinda pinda hivyo hivyo na kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwanamke asiyejitambua kwa mujibu wa kitabu cha Mithali 14:17 ana hasira za haraka. Yaani ni kumkosea tu nzogo tuiboche. Yaani mpaka tutauana. Na bahati mbaya sana zile harakati mnazoziona kwenye majukwaa, na wiwa kuzungumza haya kwa sababu ndio yanawajenga huku kwenye utoaji. Harakati mnazoziona kwenye majukwaa huko mnazileta mpaka kwenye familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaambiwa 50 kwa 50. Mme akimwaga mboga, we mwaga nini? Sasa jaribu kwenda kumwaga ugali. Mimi sisemi usimwage ama umwage. We nenda kamwage huo ugali, alafu kitakachotokea huko utajua huyo aliyekuwa anakushauri alikuwa anakushauri nini na kwa maana gani. Kuna vitu sio vya kutumia nguvu sana. Na bahati nzuri na mbaya, wengine mna umri mkubwa kuliko mimi. Sasa hata nikiwaambia nianze kuwafunda leo, nianze kuwafunda kwamba ndoa unaishije leo, nianze leo? Hapana, hapana. Nyie twendeni, tunendeni mkamwage mboga huko. Kwa sababu mama hapa amezungumza, dunia ina nguvu kuliko huku kanisani. Yaani huko duniani watu wanazungumza kwa sauti ya kawaida sana. Kina mama mnakuwa wanyenyekevu, mnasikiliza sana. Lakini kwa habari ya Mungu, hekima inaporwa na ibilisi, na mwisho wa siku inabaki nyumba isiyo na ulinzi. Pia mwanamke asiyejipenda yupo tayari kuvunja heshima kwa sababu anatafuta fedha. Yaani mtu wa kupenda fedha. Na ugonjwa huu hata kina baba, kuna fedha haramu ambazo tunapoingia huko kwenye majitoleo tutaona si kila fedha inapasa kupokelewa na Mkristo. Nyingine waachieni watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hera nyingine waachieni watu wa mataifa, sio zenu wa Kristo. Kuna fedha haramu. Sasa kama kahaba anakataa kwamba hii hamna hii hera hii, wewe mtu ambaye una akili timamu kichwani, mtu wa Mungu, mbona unapokea pokea kila pesa? Lakini pia kwa mujibu wa Mithali 22:10, mwanamke asiyejitambua anadharau na kiburi. Mimi sijaja kuwasema, nazungumza tu haya kwa sababu maandiko yananishuhudia hivyo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa ngoja nipite kwa haraka sana ili nimalize kipindi changu. Muda ni mfupi sana, ila nitakimbizana na muda. Sasa kwa nini tunamtolea Mungu? Kwa nini tunataka tumtolee Mungu? Kwa nini tulimtolea Mungu? Na kwa nini tutamtolea Mungu?
Je, Mungu ni maskini mpaka aombe na vya kwetu? Mama, mwana nani we? Mwana Shabani. Kwa sababu yawezekana huko hawaiti hata mwana Shabani, nikuite mimi mama mwana Shabani. Ni kwamba kwa nini tunamtolea Mungu hata hivi vidogo vya kwetu anavitaka na vyenyewe tumtolee? Tumsifu Yesu Kristo. Kipimo pekee ni kina mama mlio na watoto wadogo. Nenda kanunue andazi ama kitumbua ukakape hako katoto, halafu ukaombe. Jibu utakalolipata ndo tunachomfanyia Mungu. Mnafahamu ninachokizungumza eh? Twende kwenye mifano ya kawaida ili tuelewane kwamba ukinunua kaandazi ama kitumbua ukakapa katoto, jaribu kukaomba hicho kitumbua. Hiyo ndo tabia ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe dhamira ya Mungu haikuwa kutaka hilo andazi. Pengine kuna mandazi mengine matatu nimeficha ndani. Sasa ukininyima moja, sikupi mengine mawili ama matatu niliyoficha ndani. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna muda Mungu anataka hivi vichache tulivyo navyo tumtolee, si kwa sababu ni maskini, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Anataka kupima ukarimu wetu. Na Ibrahimu anaambiwa utoke wende katika kilima nitakachokuonyesha, ukamtoe huko mwanao wa pekee ambaye ni nani? Hebu ona Isaka naye alivyokuwa mtiifu, aliuliza swali tu, sasa kuni zipo baba, eh? Hata na madhabahu pa kutolea sadaka nafikiri papo, lakini mwanakondoo yuko wapi? Jibu la mzee anasemaje? Anasema Mungu atafanyaje? Ibrahimu alisema uongo si uongo? Eh? Jibu la Ibrahimu halijulikani kama ni uongo ama kweli, kwa sababu wakati anazungumza kwamba Bwana atatuletea mwanakondoo, hakuwa amezungumza na Mungu, alikuwa tayari kwenda kumtoa Isaka, dhamira ya sadaka. Lakini baadaye kuna jambo linabadilika, Mungu anamletea sadaka nyingine badala ya Isaka, kwa sababu ameipima imani ya huyu babu yetu wa Ibrahimu kwamba anaweza kumtolea. Ukarimu unaongeza kibali. Kama kibali katika maisha yako kimepungua, na si kupungua tu, ama kimeisha kabisa, ukarimu huwa unaongeza kibali. Tunaiona habari hii kwenye Matendo ya Mitume, ni kwamba hata kitu kilichokufa katika maisha yako kinaweza kikahuishwa na ukarimu wako, jinsi unavyomtolea Mungu. Wakati anazungumza mama hapa, kuna kitu kimoja. Mtoto wa jirani ukipika wali, hata ukimpa wali wa humu. Kuna mama mmoja ameuliza, sasa ninacho kidogo, sinitaraza njaa watoto. Nielewe mama, mtoto wa jirani unapotenda ukarimu, hata ukimpa wali kijiko kimoja cha kulia, anaenda kusimulia nimekula nini. Ila ukimnyima hata ukoko ulioungua unaopaswa kwenda kumwagwa jalalani kule, anaenda kusimulia wameninyima nini. Sasa jiongeze, ongeza umeme, chaji. Swali lako mama uliyeuliza kwamba ninacho kidogo, sasa nafanyaje? Hicho kidogo unaweza kukitafsiri kikawa kikubwa kwa sababu ya ukarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukarimu unamfanya kipofu awe na macho.
Yaani kipofu huyu ambaye unaweza kumshika mkono ukamvusha sehemu, unachomtendea kinaonekana umempa macho ya kuona. Ukarimu unaijaza hazina yako kwa mujibu wa Mathayo 6:21. Sasa nikienda kwa haraka haraka, nimesema kwamba ukarimu unaweza ukalinda uchumi wako. Ningetaka kuingia sana huko ndani, lakini sasa kwa risali moja sioni kama tunaweza kwenda. Lakini pia kitu cha maana sana, ukarimu ni kumkopesha Mungu. Chochote unachokifanya Mungu atakulipa. Ukarimu ni kumkopesha Mungu. Ukarimu ni kufanyaje mama? Pale hivi. Wamama oye. Tumsifu Yesu Kristo. Ukarimu ni kufanyaje? Ukarimu ni kumkopesha Mungu. Tumeambiwa kwamba usipokuwa mkarimu, hata hicho kidogo ulicho nacho Mungu anaweza akakihamisha. Hata hicho kidogo ulicho nacho utanyang'anywa kwa sababu hujazalisha na huna sifa ya kuzalisha talanta. Kuna mfano mmoja. Kuna padri mmoja wa kimisionari mzungu alikuwa anasafiri, apeleka ibada sehemu baada ya misa takatifu. Akafika sehemu akakuta kuna jamaa mmoja anatafuta shilingi 5. Si mnazijua zile za zamani eh? Na shilingi 5 ni hela kweli kweli. Anatafuta, ameidondosha. Sasa huyu padri akamhurumia kwamba sasa huyu amechelewa kwanza anakokwenda, kwa sababu alikuwa na shilingi 10, akatoa ile 5 moja akampatia huyu bwana. Akamwambia, ndugu yangu, masaa yote karibu 4 5 natafuta, yawezekana pesa hii ilikuwa ya kusaidia familia yako. Sasa nenda kwa amani. Yule padri naye akawasha pikipiki yake akaondoka. Huyu bwana alipomwona yule padri kafika mbali, akaanza kutafuta na ile nyingine, na choreru ni na shishe umeme mdogo. Akaanza kupambana kutafuta na ile 5 nyingine. Ile 5 ya kwanza ameitafuta karibu masaa 4 5. Sasa hii amepewa huyu padri, kumbe amekwenda huko akaongoza ibada, ibada ikakamilika, akarudi. Bahati mbaya akamkuta tena bado anatafuta. Akamuuliza, vipi ndugu? Nilikuwa natafuta na ile nyingine, labda nitaiona. Akamwambia, ni jambo jema, hebu naomba ile niliyokupa. Yeye akafikiri anataka kuongezewa nyingine. Yule padri akaichukua ile 5 ya kwake, akamwambia, sasa endelea kutafuta ile 5 ya kwako. Akaondoka. Kwa akili ya kawaida unaweza kumuona huyu padri alikuwa mkatili, lakini maisha yanatufundisha hata kwa hao mnaowatendea ukarimu, tendea ukarimu mtu ambaye ana akili timamu. Kuna watu mnawatendea ukarimu basaji, vichwa vyao havina akili. Ndo jibu la mama mmoja aliuliza pale kwamba sasa mimi namtendea ukarimu nani? Si kila binadamu ni wa kutendea ukarimu. Kuna sehemu nyingine utakuwa unatenda ukarimu, kumbe badala yake umewaacha watu sahihi ambao ungewasaidia, umeenda kutupa shilingi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na ninajua unanishangaa nazungumza kitu gani. Kwa vile najua mnanishangaa, ngoja nilitafune kidogo hili ili twende pamoja. Mtu asiye na uthubutu, yani mtu mvivu, hata ungemsaidia na kesho atakuja kuomba. Kweli si kweli? Utamsaidia mpaka lini sasa? Kuna kina mama humu wamewezeshwa mitaji.
Lakini kila biashara anayoanzisha inakufa. Utamsaidia mpaka lini? Na tunasema kwamba serikali isaidie wamama, eh? Sawa, imesaidia. Kuna kina mama humu pesa za Mwinyi walileta zilikuja wakazila. Zikaja pesa za nani? Za Mkapa, mkopo wakaomba wakara. Ukaja mkopo wa nani? Kikwete, hamuromo. Ukaja mkopo wa nani? Wa Magufuli. Tena mnakula mpaka hela za marehemu. Kuna mpaka na za Samia wamepokea. Tunao humu hazijawahi kuwasaidia kwa sehemu yoyote hata kidogo. Sasa tunapozungumza habari ya utoaji, tuzungumze katika maisha yanayotuzunguka kwanza, kwa sababu tunatumia nguvu kubwa kuzungumza habari zinazomhusu Mungu, tunaacha zinazohusiana na miili, na miili ina sehemu kubwa ya kuharibu mambo yetu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nimesema kutenda mambo ya hisani ni kumkopesha Mungu. Unayemsaidia ni nani? Ana sifa gani? Si kila binadamu lazima akushukuru, lakini unayempa anastahili kupewa hicho ulichompa. Siku hizi hamwazimani unga, ila kwenye familia nilizokulia mimi, kutoka unaagizwa nenda unga kwa mama fulani, ilikuwa ni jambo la kawaida. Siku hizi hatuazimani unga kwa sababu tuna midomo. Kiazima siku ya kwanza, siku ya pili alivyokuwa anasema hapa mama, mtu kapata la kuzungumza mtaani, umemsaidia maisha. Kwa hiyo wamama, tufahamu mambo yafuatayo tunapojiunda kuwa wakarimu, kwamba hapa duniani hakuna tajiri aliye na kila kitu ambaye hahitaji kitu kutoka kwa maskini. Na mfahamu pia hakuna maskini asiyekuwa na kitu cha kutoa. Mara nyingi tunaziangalia hali tulizonazo, tunafikiri kwamba mimi wa hivi tu nitatoa nini sasa? Biblia nzima imemkataza mwanadamu asimjaribu Bwana Mungu wake. Ila kwenye Biblia hii ya Kiswahili cha zamani, kitabu cha Malaki ndo inapomruhusu peke yake, ni jaribuni kwa namna hiyo muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kufanyaje, na kuwamwagieni baraka hata pasiwepo pa kuweka. Yaani hata gara zenu mtaziongeza. Sasa kuna kitu kimoja nataka niwaambie. Wachawi, hebu nyosheni mikono. Hata kama umeacha, kwani mpaka wewe unaroga na leo? Ni kwamba jamani, kuna kazi, kuna mtu labda alishastaafu, sio mbaya, akatupa uzoefu. Sikiliza nikwambie, mchawi anatoa sadaka. Tena akitaka akutoe hata wewe kama ni ndugu yako anakutoa kweli kweli. Mnayoyasikiaga kwenye tamthilia msifikiri kwamba ni yanafikirika. Tumsifu Yesu Kristo. Mchawi ni mwaminifu sana, anatoa sadaka. Anaweza akamtoa mtoto wake, anaweza akamtoa mume wake, anaweza akamtoa mke wake bila kujibakiza. Sasa swali linalokuja, wewe na kasadaka kako ka shilingi 100 iliyoliwa na mashine kule, Mungu atakuona? Unaenda kupambana na mtu aliyetoa sadaka, amemtoa mume wake, atakubakiza salama? Hebu niwaulize, hivi huwa mna ujasiri gani kukoromea wachawi nyinyi? Kwa sababu unapovimba kifua mbele ya adui, uhakikishe una nguvu za kumtosha. Sasa ni nini ambacho nyie wa Kristo huwa kinawapa ujasiri kwamba mchawi hana cha kunifanya? Ni nini? Kwa mfano, hebu tuzungumze kwa lugha za kirafiki.
Mna nini? Sawa? Unalibunduki ama maguruneti yale nini? Unalibunduki likubwa umepewa na Yesu, lakini hujui.
Ambapo nyinyi mama zetu mmeamua kukutana kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa madhehebu mbalimbali, na kwa namna pekee Wakatoliki pamoja na wana AIC(T). Naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi. Lakini pia tuwashukuru viongozi wetu wa makanisa yetu haya Katoliki pamoja na AIC kwa kuliona hili linafaa, na hasa viongozi wa kina mama upande wote wa WATA. Namuona mama mchungaji yuko hapo pamoja na viongozi wengine wa wanawake ambao walifikiria kwamba ni vyema kukutana kwa pamoja kama kina mama ili kuendelea kukumbushana wajibu na majukumu yenu kama kina mama kupitia semina hii ambayo imefanyika siku ya leo. Naomba akina mama mjipongeze sana. Lakini pia lazima tuwashukuru wote kabisa ambao wamejumuika katika semina hii, bila kumsahau au kuwasahau wale ambao wamekuwa wawezeshaji, na kwa namna ya pekee ndugu yetu huyu Malesa Onan ambaye ametoka Sengerema kule kwa ajili ya kuwezesha semina hii, kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi katika kufanikisha zoezi hili zuri kabisa, zoezi la kiroho, zoezi ambalo linatoa utukufu na sifa kwa Mwenyezi Mungu. Tujipongeze sote. Mwisho, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli ameendelea kutujalia tunu hii ya umoja. Jambo hili linafurahisha kweli, kuonekana kwamba tuko pamoja kama Kristo mwenyewe alivyotuombea kwenye sala yake ya kikuhani kwamba naomba wawe wamoja kama sisi tulivyo wamoja. Kumbe umoja huu tunauendeleza kwa namna hii, kwa namna ya kushirikiana katika mambo yote, kwa namna ya kushirikiana katika furaha na majonzi. Na sisi tumepanua zaidi umoja huu, tunaweza kushirikiana pia katika mambo ya muhusuyo Mungu, ni pamoja na semina kama hizi, pamoja na sala mbalimbali. Kumbe ni jambo la msingi, tuendelea kupiga hatua katika kushirikiana. Lakini tendo hili ambalo mmelifanya katika muunganiko huu na ushirikiano huu ni tendo jema, tendo la kutoa mahitaji ya wale ambao ni wahitaji zaidi. Mmetoa sabuni, mmetoa vitu mbalimbali, mafuta na vifaa vingine ambavyo vitawafaa zaidi kadri ya nia yenu kwamba mtawasaidia wafungwa. Ni tendo jema sana hili, na kwetu sisi Wakatoliki kipindi hiki ni kizuri zaidi, kwa sababu ni kipindi cha Kwaresma ambacho tunaalikwa kufanya zaidi matendo haya ya huruma kwa wahitaji, tendo ya huruma kuwasaidia wahitaji mbalimbali.
Kumbe mmelifanya katika wakati mwafaka kabisa. Tuendelee hivi hivi, si tu katika kipindi cha Kwaresma, lakini pia katika vipindi vyote tuwakumbuke na kuwasaidia ndugu zetu wahitaji. Wapo watu wengi wanaohitaji, wapo wagonjwa, wapo watu maskini ambao hawana uwezo wa kupata mahitaji ya kawaida ya msingi kama chakula na mengine. Basi sisi kama Wakristo ni wajibu wetu kuwasaidia. Hata tunapohubiri upendo, tunauhubiri upendo kwa maneno na matendo, sio kuongea tu jamani tupendane, lakini mnavyofanya hivi matendo haya ya huruma, basi mnakuwa mnahubiri upendo kwa maneno na matendo. Asante sana, Mungu awabariki sana. Kama kuna kingine nadhani mnaweza mkani
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.